Nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie mapendekezo haya ya Wizara ya Maji. Na kwanza nianze kwa kuwapongeza kwa kazi nzuri sana ambayo waziri na naibu wake na watendaji wizarani wanafanya. Tunawaona wanajitahidi, wanakimbia, wanafanya kazi, wanabeba maji vichwani, wanafanya kazi nzuri na wapongeza sana. Na hasa kwenye maeneo la kwanza ni ile eneo la uboreshaji wa mamlaka mbalimbali za usimamizi wa maji. Imefanyika kazi kubwa sana, na mfano mzuri ni pale Dar es Salaam DAWASCO. Nadhani kuna maboresho makubwa na uimarishaji mkubwa wa mamlaka ile kiasi kwamba kelele ambazo tulikuwa tukizisikia sana Dar es Salaam zimepungua. Na nadhani ni vizuri tumpongeze na kutambua kazi ya bodi inayoongozwa na Jenerali Mwamunyange, lakini pia na mtendaji mkuu wa mamlaka hii ndugu Luhemeja. Nadhani wanafanya kazi nzuri sana. Kwa muda sasa zile kelele ambazo tulikuwa tukizisikia zimepungua, wanajituma, tunawaona mtaani wanafanya kazi. Sasa haya maboresho haya na haya marekebisho yaliyofanyika kwa mamlaka ya Dar es Salaam yafanyike na mikoani, na kasi hiyo iende hiyo hiyo kwa mamlaka zingine. Nadhani itatusaidia sana, kwa sababu moja ya eneo kubwa lenye changamoto ni usimamizi. Kwa hiyo mamlaka hizi zikiboreshwa, wakaiga mfano wa hii bodi ya Jenerali Mwamunyange na mwenzake Luhemeja, nadhani watakuwa wamefanya kazi nzuri na tutayaona mabadiliko. Kwa hiyo kwa kweli napongeza kazi nzuri iliyofanyika Dar es Salaam na sasa ihamishiwe mikoani. Na nadhani ni vizuri uimarishaji huu ukaenda pia kwenye mamlaka zile ndogo za kule chini kabisa na zile jumuiya za usimamizi. Tusiwaachie wananchi wenyewe peke yake. Usimamizi uwe wa wananchi, lakini pengine tupeleke utaalamu fulani pale ili kusaidia usimamizi uwe bora zaidi. Eneo la pili ambalo nilitaka niligusie, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ile eneo la mfuko wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia takwimu 2018 2019, takwimu za upelekaji wa fedha kwenye miradi ya maji kutoka kwenye mfuko wa maji imepeleka asilimia 67. Napongeza. Lakini kutoka kwenye vyanzo vya ndani vingine tumepeleka asilimia 17. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama isingekuwa mfuko wa maji, maana yake wizara hii mngekuwa hamkufanya chochote, kwa sababu ingekuwa asilimia 17 peke yake. Sasa mwenyekiti, kwa miaka mitatu hoja ya kuongeza fedha ili zikaongezeke kwenye mfuko huu zimekuwa zikija hapa bungeni kwa miaka mitatu mfululizo. Hoja yangu hapa ninachoshangaa, huku kutoona kwa serikali kunakuja kwa sababu gani? Kwamba nyinyi mkishawaza ndio final. Hapa tunakuja kufanya nini kama kwa miaka mitatu tunasema hela iongezwe na haiongezwi na serikali inaendelea na msimamo wake? Tunaleta kufanya nini hapa? Shilingi 50 tu. Kwamba leo kwetu sisi umeme ni bora kuliko maji, kwa sababu REA tunapeleka shilingi 100 na mambo yanakwenda vizuri na tunaipongeza sana serikali. Lakini kwenye jambo ambalo linagusa maisha ya kila mtu, hata maskini wa mwisho, hivi tunachoogopa ni nini? Tunachong'ang'ana nacho ni nini? Kwa nini tunataka tulifanye bunge lionekane halina maana kwa miaka mitatu mfululizo? Mimi nadhani safari hii tusikubali. Wabunge, safari hii tusikubali. Tumesema vya kutosha, tumebembeleza vya kutosha. Safari hii tuweke mguu chini, fedha iongezwe. Si sawa hivi tunavyoenda. Mimi nimeona hapa tunabembelezana, inakuja tunajibishana, oh sijui inflation sijui nini. Si sawa. Na kwa sababu tatizo hili ni kubwa na takwimu zimeonyesha bila huu mfuko miradi yote ingesimama. Sasa tusiendelee na kiburi hichi. Hichi ni kiburi ambacho kinaumiza wananchi. Nimeona humu kuna miradi, kwa mfano kuna fedha zile za Wahindi dola milioni 500. Hizi fedha zina miradi specific. Sisi wananchi wa vijijini hizi fedha hazitafika kwa baadhi ya maeneo yetu. Ukombozi wetu peke yake ni huu mfuko wa maji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wito wangu kwa serikali, tukibaki na kisingizio kwamba kwenye mafuta kutaleta inflation, hivi chanzo ni mafuta peke yake?
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwenye simu, kwenye data, kwenye nini? Hoja yetu hapa ni kwamba huu mfuko uongezewe chanzo cha fedha. Basi mnatoa wapi? Msiende kujificha kwenye mafuta peke yake. Serikali inaweza kufikiria nje ya boksi, tukaenda kwenye vyanzo vingine. Hoja yetu ni kwamba bajeti ya maji safari hii tunaipitisha hapa kama mnakuja na mpango wa kuongeza fedha, vinginevyo mtatuona wabunge wabaya. Kwa hiyo zile siku za mashauriano zikatumike vizuri, na serikali wekeni commitment hapa kwamba mnakwenda kushauriana, nendeni mkabane kwenye vyanzo vingine, huu mfuko tuongezee fedha, tuone maji yanatiririka vijijini. Mwenyekiti, la tatu, tatizo la maji hili kubwa linahitaji mikono ya wadau wengi, tulete pamoja nguvu ya pamoja. Sasa tulitunga sheria hapa ya kudhibiti rasilimali ya maji ya mwaka 2009. Sheria hii ilianzisha pia mabonde, yako mabonde yale ya usimamizi wa maji kule, yako ni kama 9 nadhani kama sikosei. Sasa huku kuna kanuni zimetungwa za kusimamia, lengo jema, lakini kanuni hizi zimeweka tozo mbalimbali za watumiaji wa haya maji. Kuna watu wanatumia maji kwa domestic use, anachimba kisima mtu nyumbani kwake. Kwanza anatakiwa apewe kibali, kibali kile anatakiwa akilipie, halafu kila mwaka anatakiwa alipe tozo kwa ajili ya kutumia kile kisima. Sasa mimi nasema tukiwatoza watumiaji wa maji ambao wanakwenda kutumia kibiashara, sina matatizo nalo, lakini hawa ambao ni mtu binafsi ameamua kusaidia watu kwenye eneo lake, amechimba kisima kwa fedha zake, ameweka infrastructure kwa fedha zake, halafu bado tunaenda kumtoza. Actually mimi nilidhani serikali badala ya kumtoza, serikali itakiwa kumlipa kwa sababu anaisaidia serikali kusambaza huduma ya maji kwenye eneo lake. Sasa inawezekana mnasimamia na kutekeleza kwa sababu ni swala la kisheria. Ushauri wangu ndugu mwenyekiti, kama ni sheria leteni hapa tufute, kwa sababu hii ni sheria ambayo haina maana. Badala ya kuencourage watu wachimbe visima zaidi, kwangu pale Mtama, makao makuu ya jimbo, kuna watu zaidi ya 50 wamechimba visima. Halafu unajua kilichotokea nyuma pale, walikuwa wanafumbia macho kidogo hivi, kwa hiyo watu wanachimba wanaendelea. Sasa hivi kwa sababu ya hii dhana ya kukusanya zaidi, wameenda kukusanya mpaka madeni ya nyuma. Kwa hiyo unamkuta mtu ana kisima anaambiwa alipe 700,000 leo, mwanakijiji wa kawaida amechimba kisima kwa hela zake. Unachofanya ni kumwambia huyu afunge, na atafunga. Akifunga hasara ya nani? Kwa sababu maji yakikosekana hapa, mwisho wa siku serikali itabidi mpeleke fedha za kutibu watu waliougua kwa sababu ya kupata maji machafu. Sasa mnachokipata ni kipi? Kwa mimi ushauri wangu, serikali kwanza wekeni commitment, halafu jipangeni, leteni kama ni sheria hiyo tubadilishe, kama ni kanuni nendeni mkakae mzibadilishe. Mimi nashauri wale wanaofanya biashara, tena sio ile biashara ya kuuziana mtaani pale, mtu amechimba kisima anauzia wenzake pale shilingi 5 5, na yeye mnamfanya mfanya biashara. Huyu ni mtoa huduma tu. Kuna watu wanafanya biashara wanaotaka kuzalisha umeme, tozeni kodi mnayotaka. Wanaozalisha maji yale ya kuuza yale, tozeni kodi mnayotaka ya kujaza ya chupa yale, tozeni. Wale wanaofanya umwagiliaji mkubwa, tozeni. Lakini watumiaji wa kawaida, nimechimba kisima nyumbani kwangu, nataka nijihudumie mwenyewe na majirani zangu, mimi nadhani tukiendelea kutoza sio sawa. Kwa hiyo mapendekezo yangu serikali,
Asante sana mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa. Malizia, asante sana.
mwenyekiti, ninaunga mkono hoja nikiamini kwamba serikali itakuja na commitment ya kutosha juu ya hoja nilizoziweka.
Asante sana Mheshimiwa Nape.